Naam, asante sana kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Siko peke yangu, niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tumekaribia tena ndani ya studio Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Ni kipindi cha habari na maelezo ambacho unasikiliza sasa hivi. Tuko tarehe 19 za mwezi wa 12 2025, na katika yale ambayo tutakwenda kuyajadili ni mipango na ujanja ambao umetumikwa na M23 kwa kusema kwamba wanatoka Uvira, lakini wameweza kuacha mamluki wao wakiwa na tenue civile, na pia kuna wengine pia ambao wamegeuzwa kuwa polisi hivyo kuweza kuzua taharuki. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kutoa hizo taarifa pia na kuongelea mipango yote ambayo ilikuwa inafanywa kinyume na utaratibu uliowekwa kutokana na M23, na hivyo kusema hawawezi kukubaliana na hii retrait ya M23. Ni ya maskarade, wamedanganya tu, lakini bado wako baadhi Uvira na baadhi ndio wametoka. M23 imeweza kusema kwamba haiwezi kutoka Uvira kulingana na bajeti yao ni ndogo, kwa hiyo imetoa resi ya 65 millions de dollars américains, ehe, milioni 65
de dollars Ndiyo.
ya dola ndo resi walitoa zemi ili tutoke sote Uvira, kubeba vitu, transport, logement, nini, fo serikali tupatie 65 millions.
Wameona DRC na kutumia kwa pesa.
M23 wana wanachekesha sana, so hiyo pia na watu wako wanajiuliza, je, eske wazalendo tena watarudi Uvira? Roger.
Ni swali lenyewe ambayo tulizungumza hapa kwenye kipindi.
Eske wazalendo watarudi tena Uvira? Je, warudi ama wasirudi? Na pia tumekuwa kuyazungumza juzi kati hapa, imekuwa confirmed kwamba wapinzani wale ambao walikuwa wamekimbia Rwanda waliweza kukaribishwa White House na hivyo kuweza kupiga story na uongozi wa Trump. Inaonekana kutakuwa kuna utofauti sasa hivi, ni kama Kagame amechokwa sasa na na
Ndiyo. Ni kama kitunga ambacho walikuwa wanakitumikia siku za kutosha, inafika muda wanataka wakitupe sasa.
kisha Kwa sababu kishakuwa pia na matundu mengi.
Ndiyo.
Kila mtu anaanza kitunga swati kinatoboka chini, kinatoboka pembezoni, kwa inabidi watafute sasa vitunga vingine vipya. Kwa hiyo kuna uwezekano muda wote utasikia utawala wa Mr. Skeleton unatupwa chini. Haya ni mambo ambayo tutayazungumza kwa undani zaidi, na pia mapigano mengine ambayo yako yanafanyika huko Nord Kivu. Sio kwamba kumetulia, hapana. Nord Kivu bado mapigano yako yanaendelea sehemu mbalimbali, huku wazalendo wakijiimarisha dhidi ya M23. Karibuni sana ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanze na kujiondoa kwa M23 Uvira na malalamiko yao ya kusema kwamba wanataka milioni 65 ili waweze kuondoka kabisa wote jijini Uvira. Eske unaamini kwamba wakipewa hiyo 65 milioni de dollars ndio wataweza kutoka Uvira?
Jamani, nilikuwa nazungumza kwamba wakati vita vilianza, M23 kupata support ya vitu vyote kwa upande wa nchi hizi zilikuwa nyuma ya mapambano hayo, ikiwa Rwanda na zingine manchi za Ulaya, na alikuwa na support hata pesa, lakini kiwango hichi kwenye kuonyesha kwamba M23 nayo inahitaji pesa inaonyesha kwamba wanataka kusaidia na kuonyesha kwamba ishakuwa ni faiblesse sasa wanaotoka hivi hivi kiurahisi. Tulikuja tukagaspia munition before turudia hata na kiloko itarudia nayo mfukoni, itusaidia hata kulipa nauli kwa njiani, na njoo hiyo wanatosha ile mafakturi ya hela nyingi nyingi sana, $5 dollars. Kwa upande wangu sidhani kama wanaweza wakatoka wote, kwa sababu ya habari zilizopo ni kwamba mmoja wao ameanza panda kwenye milima ya juu kule kwenda kusaidiana Wagumino Twirwaneho, kwa sababu mpaka hivi eneo ya kule juu Bigaragara na maeneo mengine yanaikaliwa kuna wazalendo wa huyu ambaye anaitwa nani, Ngoma Zito, ambaye sasa anafanya mapambano nao kule. Sasa kuonyesha kwamba swala la Uvira ni kama vile nchi za Ulaya zinaikamatia umakini sana, na Marekani Imetosha oda azimio kusema kwamba waondoke, na kuondoka kwao wanaonyesha kwamba hii inaonyesha kwamba hivi tunakosa Uvira, ukikosa mama unanyonya mbuzi, sasa tupambane basi huko juu, tusalie huko juu, basi itatusaidia basi siku zenyewe tutaleta tena rebellion, tutashuka mara mapema mapema, tutaenda support wenzetu kule jua kwao wenye wako kule wagumile Twirwaneho wameshakuwa wadogo sana, kuonyesha kwamba wanakuwa wanapigwa kila wakati, kuonyesha kwamba vita vinaisha, tunataka kuondoka Uvira. Sasa wale wenzetu tuliacha kule Yulo na tulikuwa na mradi pamoja nao kusema kwamba tukikamata Uvira tunaelekea kwa territory ya Fizi, nao wanashuka ili tuendelee na moto ambao tulikuwa tuko nao, lakini kuonyesha kwamba Umarekani imeambia waondoke. Sasa tutaondoka na wenzetu angalie kule juu, wanao wataisha kule, na wakati walikuwa wadogo nguvu force ingetokea huko ndio wa support, na ndio maana habari zilikuwa zinasema kwamba wao wanapanda ni zinaweza kuwa za ukweli, pamoja wanapanda milimani na wengine kubadili nguo. Ndio maana kusema kwa kuondoa kiurahisi ni vigumu sana.
Lakini Roger, hapo kusema kwamba wanapanda, eske vraiment M23 yenye ilikuwa iko Uvira ipande milima kisha bajifilme alafu watume ma réseaux sociaux na banafanya ni siri siri, eske inawezekana?
Haiwezekani, Haiwezekani.
Hiyo haiwezekani. Kupanda kwao wanaweza kawa wamepanda, lakini sio hii video yenye iko ina circulate kusema seme ndo hapa wanapanda, hapa ni Bangumino Watugwane ba wako.
Ndio.
Na pia kitu kingine kenye watu hawako wanajua, unajua Twirwaneho sio wote ndio wako na mlengo wa M23.
Ndio.
Uh-uh. Twirwaneho kabisa sio wote ambao wako na mlengo wa M23 isipokuwa Red Tabara.
Ndio.
Beaucoup plus Red Tabara sababu yenyewe ndio ilikuwa inasapotiwa na Rwanda.
Ndio.
Rwanda ndio walitoa Red Tabara Burundi, wao ndio waliequipe, wao ndio waliconduire mpaka kuliko milima. Sasa Ngumino na Twirwaneho wanajikuta kwamba wao ni watoto wa yale yale maeneo.
Ndio.
Na une fois M23 ndio inatawala, na wao pia watawaconsidérer comme ni watawaliwa.
Ndio.
Hawatapewa zile nafasi. Na pia kitu cha kujua ni kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya huyu Mtusi ambaye sisi tu tunapigana naye ambaye tulimpa hifadhi Kongo na yule Mtusi mwenyewe mwenyewe wa Rwanda.
Ndio.
Hawakwagi wako wanachanganya vizuri vizuri, wanakuwa kuna utofauti sana, na hivyo kusema kwamba wanaweza kawa wamepanda milima kwenda kuungana na Twirwaneho na Red Tabara. Kwa taarifa ambazo tumezipata, milima yote inafungwa na wazalendo.
Ndio.
Wazalendo wote walihamia kule milimani.
Ndio.
Unaona kule kwa upande wa milima kule ni sawa, juu ni mapori mapori, makungugu mengi, hakuna mwae drone ya simu itapanda kule. Ndio maana unakuta kwamba kule pia kuna security ya kutosha.
Ndio.
Na kupanda kwao kule basi watakuwa wanajitafutia kenye kilishinda imbwa mbio.
Ndio. Kizungumkuti.
Kizungumkuti hicho hicho ndio watakuwa wanakwenda kujitafutia. Sasa wanaomba wapewe 65 millions de dollars ili waweze kutoka muvile ya Uvira. Aya, tuulizane sasa, walikuja na ngapi?
Ndio swala la kujiuliza hiyo.
Na sasa Na sasa hivi wanataka sasa, wanaambiwa ni watoke, wanaomba hivyo ni
Support tu. Niseme kwamba kuna tegemeo ambayo walikuwa wanategemea Uvira, lakini unaweza kuonyesha hakuna. Wataonyesha kwamba walikuwa tegemea kwamba kuna mabenki wangekuonyesha kuna hela, lakini unajua kuonyesha kwamba pesa zote hiyo plani yao walikuwa washaijua, kwa washazideplacer zote tu. Zile pesa ambazo zilikuwa zinaingia wakati huu ambao vile ya Uvira ilikuwa inakia resistance, pesa ziliingia za kutosha. Wako wadhania kwamba tukiwa hivi risk watachukua, watazikuta. Wakaonyesha kwamba hamna kitu, empty, hakuna hata. Kisha ikakula kwao. Sasa wanakia ona tulichoma karibira tukafika Uvira.
Wachoma karibira.
Tukafika Uvira. Sasa turudie tena tuchome tena vile.
Na fika dui aliwafika kweli kweli.
Sasa hivi
ile journée hapo walingia ilikuwa ni tisa.
Ilikuwa tariki 9, sitawahi kusahau.
Le neuf.
Tariki 9 mwezi wa 12 na saa 5 za mchana siku ya tatu.
Fika dui aliwafika kweli kweli.
Ndio.
Ava waingie kweli fika dui aliweza onyesha kazi.
Sasa utaja kwao waligaspia mingi sana. Walichoma mkukuja na mkurudia. Sasa utaja wanakia piga hesabu watarudia aje aje tu. Sasa utaja watarudia aje aje. Utaja kwamba inakuwa inakula kwao kila wakati, wanasema kwamba kuna jinsi watafanya ili waangalie watapambana katika eneo lao. Utaja wao wanaangalia tutafanyaje ili turudi. Ndio wako wanapiga hesabu. Sasa tutarudi hivi bila mizigo tena kichwani. Ah, ilifo watupatie zile hela, tutaangalia kama tutapata nchi moja tusupport, tupate magari ngapi isaidie tubakizie wasoda warudie tena. Kwamba hii hali Inaonyesha kwao washakuwa na faiblesse. Juu wakati walikuwa wanaanza, oh, vijana mjiunge mwa M23, tutawapa madolari, kwa madolari. Ndio dolari zikaonekana, lakini kumbe dolari zishaisha. Je ne pense pas kama ile moto ambayo M23 juu plan yao ya M23 walikuwa kazani kwamba kwenye wanapita Goma Nord Kivu kulikuwa logistique ya kabambi ya wa jeshi la taifa FARDC, njoo maanake pale njoo mlima wa mkubwa walikuwa wako nao, akapita Bukavu akasema nilikuwa nikupita tu, sikafika pale wakutana na kibambazi pale cha Kamanyola pale, njoo akawa na gaspiller pesa zikaisha zote za kulipa wasoda, mpaka wamoja wenyewe walikuwa na recruter par force hawalipi pesa. Sasa wanakia kuonyesha wanakia kamata sasa Uvira hapa mwisho mwisho walishachoka, ndio wanakamata Uvira. Sasa wenyewe hata Uvira tena wanawaambia bwana mtoki. Ndio kwanza wangekala Uvira wangefanya hata boma, wangesema watu hata urafiki wa kimabavu mabavu mavitu ya kutoka Burundi kwa vinaingia tupate hata ule mataxi block block. Ndio tunakuwa mwisho kama tuko mwezi wa 12 punde tu hapa tarehe itakuwa tarehe 10 na 25 ambapo wao wenyewe walikuwa wanasema kwamba wanatakiwa kule Noeli Muvira. Yaani wangesherehekea Noeli wajipendekeze kwa raia, wapatie hata unga ama mchele, waseme kwamba oh, tuna support wananchi ili kujipendekeza. So wao wanajifanyia kujipendekeza kwa wananchi. Unaonyesha njoo hiyo sasa, unaonyesha kwamba frontières zinafungwa zote. Kote kwa tegemea kote kunafungwa. Na hivi punde tu kutoka kibarua ambacho kutoka na waziri wa ndani wa nchi ya Kongo Jacquemain Shabani Lukoo alizungumza kwamba masuala yote ya mai hii manavigation ya maritime yote hakuna yenye itakuwa nafanyika wakati huu. Ukipita maana ni kimabavu na wakikukamata inalamba kwako, kwa sababu wako na besoin pambana na M23 kwa walikuwa sasa mabateau de guerre mu mai mewasha sasa ziondoa zote, wanazirudisha magari, wanataka kurudia kwa M23 kuonyesha kwamba
Walikuwa washaleta ule ma speed boat ule wa pepo kutoka Rwanda, Walikuwa sasa kutia mlaki Tanganyika ule kwa maboti, lakini baada ya kuweza taarifa kutoka kwamba waondoke, na pia ukiangalia jeshi la Burundi pia ilikuwa lishasogeza manuari zao za kivita mlaki Tanganyika kabisa za kuwa kule katikati, donc ilikuwa ishakuwa ni déclenchement moja kubwa ya guerre régionale ambayo ingezalika tu samu mizatu hivi hivi na maafa angekuwa ni mengi sana.
Ndio. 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 Sasa niseme kwamba sasa utasha ile yote ma resources za kuingiza pesa hamna, na Uvira hakuna nafasi wanachimba madini hakuna Uvira kote, isipokuwa tu ni biashara njujuu, ni ville commerciale inafanyaka tu uchuruzi kutokea Burundi, unarangua vitu kutokea Tanzania, wapi Zambia, ndio biashara biashara yote vilifungwa.
Na biashara zote Wakirésister biashara zote zinafungwa, mpaka wa Burundi na Kongo unafungwa na mpaka wa Tanzania pia unafungwa, kwa sababu province ya Tanganyika kisi ilifunga nani entrée na sortie Tanganyika na Sud Kivu, donc hakuna hata moyen ya boti toke Tanzania ikiwa Sud Kivu, Lazima patrouille ilikuwa inafanyika, lazima tu wangepata shida sana.
Hakuna. Ndio unaonyesha kwamba hakuna sehemu ya madini juu madini kidogo yenye ilikuwa inaonekana wakati mmoja hivi Uvira ilikuwa ni cassitérite maeneo kule ya milima, lakini kufuatana na sheria za nchi wakasema kwamba ungesema muendelee na hiyo hali itaangusha mlima wote unaanguka, akachanaga nayo. Unajua kutosha kwamba kwao kutosha kwamba wanalambulia bure, kutosha kote kwenye kwa wanapita kulikuwa kwa maminere manini walipa pesa, kutosha Uvira kuna kitu juu ikumbushe kwamba Bralima yapo Uvira ilikuwa ishafunga tangu mbele zamani, vyombo vyao kwa shafunga zamani, kutosha wangeibaka hata mashine hata ngapi za Bralima, lakini kutosha hakuna kitu.
Zamani Na hata ile Sucrerie yenyewe
Wanaangalia. Haitumikaki, vyombo vyote vishakaribika, tayari ya kuharibika vyuma ni hayo hayo vishakuwa na kutu.
Ndio hii nisemea haitumikaki.
Mo minoterie de Bwegera nayo ilikuwa ni hai Haitumikaki, vyombo vilikuwa vishapata kutu, sababu ya kutu hayo hayo kutosha.
Ndio yenye nilikuwa naambia nani gouvernement provincial iko nasema oh, sucrerie de Kivu ile Kiliba ilikuwa na mu processus za kurelancer activité na hivyo ingeengage 3000 jeunes wanakosa makazi juu hawa jamaa wataiba ile mashini sasa wataiba na mashini yenye havitumikaki.
Hazitumikaki, sio hayo.
Havina kutu. Hiyo 3000 jeunes yenye ingekuwa engagé depuis siku gani? Façon tu ya kwanza kujipendekeza kusema kama oh, rais wa nchi alikuwa iko na soutien ya bajeunes ya Uvira ya wapi? Unaona vitu vingine kwanza sio tu tunalaumu tu oh, M23 tunalaumu tu oh, walifanya hivi ah ah, maneno fanya hivyo, lakini sasa tuseme kampuni pekee yenye mimi nilikuwa niko naogopea ni ya SK Sare. Ile ndio ilikuwa iko active, ndio iko natumika pale, ndio mashine zao zikibiwa, tunasema kwamba watatuia
kazi.
Sucrerie de Kivu hata wewe vyote biko na maana gani?
Hakuna, kwa ni vyuma tu ambavyo vishakuwa na kutu tena vinadate miaka ya kutosha sana. Nadhani kwamba tulikuwa hata tujazaliwa ndio vyuma vilikuwa viko pale. Tunaonyesha kwamba M23 kutosha Uvira yote vile na territoire hakuna kitu. Tena nasombana mihogo, jibu ni hapana. Tena nasombana mihindi, jibu ni hapana.
Ila baliwa kule kwa entreprise magari ilikuwa mule za Gerard.
So utafanya Lazima zilikuwa zishaharibika zile.
DGDA.
Juu kulikuwa gari zenye zilikuwa zilitoka zilikuwa kwa dédouaner mapema sana. Unaonyesha kwamba kwao wakaonyesha kama Uvira waliambulia zero na zaidi Umarekani ambao watoke. Sasa utafanya
Mais Muvira abakuta kitu, c'est vrai. Hata ile magari ya mzuri mzuri zo zipakao basha magari yao Bujumbura.
Ndio ile Hiyo utaonyesha kwamba Uvira wakakuta hakuna kitu.
Na mascraper scraper tu.
Ndio ile utaonyesha kwamba mwizi alienda iba nyumba, akutaonyesha hakuna kitu, akutaonyesha ugali mezani. Akapiga tonge kwanza, akasema basi nisitoke bure. Tena piga hata tonge moja. Hii kalamba kwa unaonyesha kwamba M23 njoo wakakiona ide ingine tufanye haya. Hapa serikali ya Kongo iko na pesa nyingi sana. Tshisekedi iko anatoa mapesa. Ifo tumulome gisi hana shwa Uvira juu tutoke juu. Ndio resistance ilikuwa inabakia mwisho. Atatosha chukua tupige facture. Vikala chini wakajiwaza 65.
Lakini hiyo 65 millions kama serikali itawapatia bobi, kwangu naona sio la ajabu.
Ndio, sio la ajabu.
Watu wiko na détourner ma 100 millions, ma 200 millions.
Ndio, wanajenga machâteau Espagne.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wakiwapatia hiyo 65 millions juu watoke Uvira, wapatie watoke wajende huko.
Ndio. Sema kwamba ni kwao tu wajitahidi, wajitahidi sana. Juu serikali ikisema wapatie hiyo pesa haitakuwa imepunguza kitu ama itakuwa imeongeza kitu. Ni hivyo hivyo tu itakuwa imesaidia tu kwa upande mwingine tu, lakini itakuwa imesaidia juu wananchi watakuwa wanarudia tena makazi yao kama kawaida.
Cha muhimu ni kwamba wananchi waweze kurejea kwenye shughuli zao za kila siku na serikali iweze kufanya mahitaji muhimu kwa wananchi, na hiyo 65 millions sio pesa ya ajabu kusema kwamba itavuruga uchumi wa nchi, itafanya nini, lakini wamefanya hivyo pia ni kimagendo, ni kinyume na masharti ambayo yalitolewa na Baraza la Umoja Mataifa pia pamoja na Marekani. Unajua Marekani ikishaamua jambo haikwagi inarudi nyuma, na ni lazima waweze kufuata hivyo. Sasa hii yote mamanœuvres wako wanafanya fanya tu ya kutafuta kisiki ni kwale waone watakwamia wapi, lakini kwa kurahisisha ili tusibizane, okay, kamata toka wende. Na katika huo mlolongo pia utafahamu kwanza mwanzo walitoa masharti mengine, wanasema ke wanaweza kuondoka, lakini wanataka mipaka ya Uvira waijue kwenye wataishia.
Ndio.
Huo wataondoka, lakini wanataka serikali isikuwepo pale, walete forces zingine za nje ndio zikiwa zisimamiwe Uvira. Donc kwa sababu mingi mingi zenye haziko kwenye agenda. Agenda ni kwamba wanatakiwa waweze kuondoka. Tukiachana na hilo swala, swala la Uvira na M23, kuna swala jingine gani ambalo hilo la wapinzani wa Rwanda kuweza kuitishwa kwenye
Ndio, wapinzani wawili wa Rwanda wameitishwa kwenye ikulu ya White House huko Marekani. Hii imeleta gumzo, maneno mengi sana kwa wale ambao wanakuwa mitandaoni kusema kwamba hii imeleta picha moja ya kuonyesha kwamba utawala wa Paul Kagame unafika ukomo. Kwa sababu gani? Marekani ilikuwa inamsapoti Rwanda kwa kiwango kikubwa sana, lakini nafikia kiwango cha kuchoka mtu mpaka kinaanza tumikisha wafanya siasa wa opposant, wapinzani wako wawili wanaitwa pale. Niseme kwamba ndio tujapata majina rahisi ya wale wapinzani wale, lakini najua mwezi mkakosa mwale mama anaitwa Justin Habyarimana, mtoto haiko mtoto wa Habyarimana.
mtoto Hayati Habyarimana.
Ndio tunaonyesha huyo alikuwa mpinzani wake, na kuna wapinzani wengine sana waliuawa, lakini hao wawili walikuwa kwa Marekani ndio walikuwa wanatulia huko. Kuonyesha kwamba wakati anaita mpinzani wapinzani vile, ndio kuonyesha kwamba Umarekani wanataka utawala Trump uondoke na Paul Kagame uende naye kabla kwanza Magonjwa ambayo iko nayo haijakuwa ngumu, kwa kwanza tayarishe mtu wao ambaye ataweka tu juu. Habari zilizopo ambazo tulisikia katika siku zilizopita kwamba yeye Rais Paul Kagame ameshakuwa na kansa ya kifua. Hiyo ilikuwa ni habari ambayo inazungumzwa kwamba pressure zinakuwa zimeongezeka kila wakati za yeye kuona kwamba Marekani kuna mtia pression juu logique alikuwa iko nayo ile ya mampire ima. Sasa ile empire ima inaonyesha kwamba Marekani inaona kwamba Paul Kagame jinsi alikuwa anatakiwa kufanya haiko ndio anafanya, ndio namwachilia sasa kwenye naleta pinzani, yani tutegemee siku za mbele huko kabla mwaka 2026 hujaishi, nadhani kutakuwa mpinzani ambaye atakuwa amechukulia madaraka kumgomboa Paul Kagame.
Ya kutakuwa kitu ambacho kitabadilisha utawala wa Kigali kwa sababu serikali ya Marekani na hata serikali za Umoja wa Ulaya pia zimeichoka, isipokuwa tu wanafiki wa Faransa ndo bado ni wanafiki kweli kweli.
Niseme kuhusu hii Ufaransa, kwenye mazungumzo ambayo yalifanyika kusema kwamba jeshi la M23 liondoke katika mji wa Uvira. OTAN, jumuiya ya nchi za Ulaya zenye kujihami OTAN, NATO zilikuwa zinasema kwamba watafute nchi ambayo itakuwa iko mediation, itakuwa katikati ya mediation. Ndio ile tuchagua Uganda, hii tuchagua Uganda na Tanzania, lakini Na Angola kumrazi Angola pamoja na Tanzania, lakini kuonyesha kwamba Ufaransa ilikuwa ishaanza jitia na kimbelembele na sisi tutaenda ikala mediation katikati.
Angola. Trump
Rais Donald Trump akasema hapana, Hauwezi ukaenda kule juu.
hauwezi.
Ukiangalia Ufaransa ni nchi nyingine inachochea tena vita mashariki mwa Kongo,
sio Makongo tu, mpaka ngambo za Mali, Burkina Faso, Nigeria kule kote ba terroriste ya France ndio iko na basaidia.
Mali kote, Unasikia hiyo yote kusema kwamba Ufaransa kwa upande wake hivi vita vinakuwa kama vile wanavisupport sana. Tuzungumze kwamba vile vile hata ukiona wakati mji wa Uvira ulikamatwa, media ambayo ilipiga habari nyingi sana kushinda hata sisi wenye tulikuwa tuko ndani ilikuwa ni France 24 na RFI. Ilikuwa ni kila sekunde mji wa Uvira umekamatwa, kila sekunde mji wa Uvira umekamatwa. Kuonyesha kwamba hii ikawa ni hali ya kuonyesha kwamba kumbe kwa nchi zimoja Ufaransa iko na support.
Na ukiangalia hata tu hiyo hapo kuanguka kwa mji wa Uvira ilikuwa iko ni sherehe kubwa kushinda hata Bonani.
Ndio.
Watusi kote duniani
Ndio.
walitunga wimbo unaitwa Uvira Tombe, wako wanacheza Uvira Tombe, Uvira Tombe na mariage za Kigali, Rwanda, biko wanacheza Uvira Tombe.
Ndio.
Benye biko Etazini, Belgique, France, wapi Batusi wote wanacheza Uvira Tombe, Uvira Tombe, Uvira Tombe, Uvira Tombe. Ewa, uko unaangalia unasema eske mwe wote mko wa Kongole mnafurahia mauaji yenye inafanyika Uvira, plus ya 1500 personnes ndo walikufa chini ya une semaine. Pesa yangu mwana ananiambia pembeni yake kuliwa kijana mmoja, maiti nafanya 2 jours iko mwaveni
Ndio.
pembeni ya mulango 2 jours iko pale, ile tu M23 kuita kijana, "We kijana, kuja hapa," niache yangu na mimi niko yangu chini 2 jours iko pale Uvira. Sasa hiyo hali ilipelekea Watusi wote, presque wote duniani wanafurahia Uvira Tombe. Sasa ndio wanakuja kukuta kwamba ambacho kilikuwa kinafanyika ni kitu tofauti kabisa na jinsi watu wako wanategemea. Hii vita haiko hii vita yenye wao wako wanasema, ni vita ya occupation na ni vita ya chuki. Hao jamaa wako na chuki na sisi na wanataka watumalize, na ndio maana unakuta kwamba kile ambacho sisi tukifanya, wakitushinda kwa pambano, dunia nzima inasimama, wanafurahia. Na Ufaransa nayo pia ina support kwa asilimia kubwa sana na hivyo vitendo ambavyo viko vinafanyika na hawa materoristi wa kitusi wa M23. Taarifa za Joseph Kabila kupewa uraia wa Uswatini sio kama umezipata?
Hizo nimezisikia, lakini bado haijakuwa na confirm, Haijakuwa confirm.
Hajakuwa confirm. Mfalme wa Uswatini King Mswati amempa Joseph Kabila uraia wa Uswati.
King Mswati. Yaani upande wake masuala ya siasa ya nchi ya Kongo Anapotelezea mbali ama watakuwa na cha kibaraka mbele cha Corneille Nangaa na wengine.
Alimwambia bwana, sikiliza, wewe kule kwenye pasipasi ni kwenu, naona sasa vile hauna chako tena kule, na hii vita inakushinda. Sasa mimi nakupropose nikupatie uraia, na utakumbuka kwamba kule Uswatini anainvestir pesa yake mingi sana kule Hippolyte Kanambe, pesa yake ya mingi iko kule, na hivyo iko na ushirikiano mzuri sana na kale ka nchi.
Anainvestir pesa nyingi sana. Ndio.
Yaani alienda chagua kanchi kamoja kadogo kenye atakuwa kwanza yeye mwenyewe ni tajiri kushinda nchi.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Yeye peke tu ni tajiri kushinda nchi. Alikuwa iko na dirige Congo, mais alikuwa iko ni tajiri kushinda nchi sasa vile Congo.
Ndio.
Unaona? Sasa kule inasemekana kwamba mfalme wa hiyo nchi alipropose ampatie uraia, akuwe raia wa nchi hiyo na endelee kutumikia taifa hilo la Uswatini. Lakini hizi taarifa bado hazijawa rasmi, sababu hatujapata majibu kutoka kwa upande wa Hippolyte Kanambe kama amekubali uraia wa Uswatini ama ameukataa. Kwa hiyo mengine tutayajua.
Habari nyingine niseme kwamba umepata habari kuhusu kifo cha Emmanuel Ramazani Shadary ambaye alikuwa mkono wa kulia wa Hippolyte Kanambe huyo ambaye mwana wa parti ya PPRD nchini DRC.
Secretaire permanent wa PPRD na candidat ku presidence mu 2018.
Ndiyo baada siku Ndiyo baada ya siku kadhaa kupotea kwa kidnape, yasemekana kwamba ameokotwa amefariki.
Emmanuel Shadary.
Ndiyo Emmanuel Ramazani Shadary.
Wana walimuua.
Ndiyo.
Wana ndo walimuua.
Oh, bado habari zasemekana sema kwamba alikuwa kidnape na watu ambao hawajulikani.
Bakuluna. Ila labda ni bakuluna.
Ndiyo.
Basi Kinshasa bwana, Kinshasa watu mingi si Uvira watu walikufa.
Niseme kwamba tumepoteza mtu kichwa kwa sababu alikuwa ni profeseri mkubwa sana kwenye masuala ya siasa, profeseri wa siasa politique University ya Kinshasa.
Professeur Professeur nani? Nani?
Wanafundisha Emmanuel Ramazani Shadary kwa kufundisha siasa.
Hebu niambie kati ya Emmanuel Shadary, Chérubin Okende na population yako ya Uvira na ya Goma na ya Bukavu, nani mwenye unapenda alipwe kwa kifo chake?
Ndiyo. Kwa upande wangu kama vile mwananchi, kama vile mtangazaji, naweza nikasema wananchi kwa sababu wao ndio wamekufa wengi sana.
Hebu jiulize.
Lakini kwenye masuala ya siasa, wafanya siasa wanaonaka kwamba ya muhimu ni heri yeye kuliko watu elfu.
Sasa ndo hapa sasa sisi itabidi tunaambia watu na kuonyesha kwamba sisi wananchi ni muhimu kuliko wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanakujaga kwetu sisi, wanasema mimi ni mtoto wenu, mnisaidie, mnipe kura, mnitume niende niwatumikie.
Watumikie.
Mimi ni mwananchi, ni mfanyakazi wenu. Kwa hiyo sisi ndo mabosi, na kama sisi ndo mabosi wao tunakuwa tunajisahau tu. Hapo ndo mimi naonaga peuple congolais kama tuko na kaupuzi. Weye uko mwananchi, politicien yote nika kitu kidogo kwako, kwa sababu katakuja kwako kukuomba wewe ndo umpe ile nafasi ya kufanya kazi. Unaona? Kwa hiyo sisi kama mabosi wao tunasema Shadary kama alikufa kama kukufa, ni wakuluna ndio watakuwa walifanya vile, haiko serikali ya Kongo.
Ndio, niseme kwamba wafanya siasa si watu wazuri. Ndio maana kwa mzee mmoja aliniambia kwamba ni heri uishi na wachawi 15 kuliko mfanya siasa mmoja.
Atakuwa iko na madeni yake, labda alikula bibi ya watu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Alikula parcelle ya watu juu watu wa PPRD kukula batu ya watu, maparcelle za watu, mafranga za watu, ni kamchezo kabo kenye balikuwa wanazoea, na sikuona umuhimu wote wa Shadary. Eske unajua kwamba Shadary ndo angeenda mpori mu rebellion sa Corneille Nangaa?
Ndio. Ah.
Ndo ilikuwa prévu, Shadary ndo aenda kuwe Corneille Nangaa. Kama hivi Shadary leo yeye ndio iko na M23 leo hii. Unaona? Kwa hiyo taarifa zote za Bashadari za Banemi Wilanya zote tuko nazo nyingi, tena zile nyeti za ndani ndani, gisi wako wanacheza michezo yao ndio tunajua.
Ndio.
Bo, hatuwezi souhaiter mtu kupoteza maisha, lakini tuseme tu kwamba alazwe mahali pema peponi na Mungu amrehemu pia na aipe nguvu familia yake. Bo sio kejeli, ni binadamu kama sisi na sote tunaweza tutatangulia mbele za haki, lakini yeye ametangulia mbele zaidi, na kukomala ni piège.
Ndio.
Kukomala ni piège.
Mungu amrehemu. Kwa hizo taarifa tutazifuatilia tujue nini ambacho kimetokea, maana alipotea siku 3 zilizopita, watu wamejaribu kumtafuta hapatikani, na kama amepatikana amekwisha kupoteza maisha.
Ndiyo.
Tutafuatilia ili tujue nini ambacho kilitokea. Kuna jambo jingine lolote
Hakuna, shukrani tu kwa watazamaji wote wa Baraka1 TV.
Yes, endelea kuwa pamoja na Baraka B1 TV, usikose kushare pia na kusubscribe B1 TV, na hivyo utakuwa wa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tukutane majira ya saa 12. Bye bye.